Haziwezi lingana. Usipigane na mimi, unapigana na Mungu. Mungu ameweka viwango, hatuwezi fanana. Usishindane na mimi, usinipeleke unapotaka. Mungu ameweka karama, haziwezi lingana.
Karibisha watazamaji wote duniani kwa mtandao wa YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nakaribisha watendakazi walioko jiji la Yerusalemu, waliookoka wanaoenda mbinguni pamoja na Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kichwa cha somo: ushauri mbaya huleta uharibifu na mauti. Ushauri mbaya huleta uharibifu na husababisha pia mauti. Ushauri mbaya. Kibibilia, ushauri ni mojawapo ya karama na vipawa katika huduma ili kujenga mwili wa Kristo. Kibibilia, ushauri ni mojawapo ya karama na vipawa ili kujenga mwili wa Kristo. Yesu akubariki. Kazi ya ushauri hapo zamani kibibilia ilipewa wazee ambao wana hekima, wana busara na heshima zao na wana utu. Hao ndio wakawa wanashauri watu. Lakini Biblia haijasema waanzie umri gani kwenda umri gani. Naomba nifundishe kidogo leo. Sawa, kuna watu wanaenda kukutana na ushauri mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kusikasika mtu mmoja, mwambie uwe mshauri mwema katika jina la Yesu. Msiache kuandika uwe mshauri mwema katika jina la Tigisa mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Amina. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Amen.
Amina. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote waliokuwa wanaishi kwenye mwitu.
wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Wote hao walifanywa na Bwana Yesu Kristo Mungu wetu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia huyo mwanamke eti, hivi ndivyo Mungu wenu amesema
msile matunda ya miti yote ya bustani?
kwamba miti yote huko bustani msile matunda yake.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
Yule mwanamke akamwambia nyoka, matunda yote yaliyoko kwenye miti ya bustani tunaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema
isipokuwa mti ulioko katikati ya bustani amesema tusiyaguse, tusiale wala kuyaguse, tutakufa tukifanya hivyo.
msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
Nyoka akamwambia mwanamke, wala huwezi kufa, kwa sababu Mungu alijua wazi siku mkila matunda ya mti huo, kwanza mtaona,
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
alafu mtafanana naye, mtajua jema lipi baya jipi.
Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke akaona huo mti ni mzuri, wapendeza kwenye macho, lakini sio rohoni.
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
Unatamanika maana una na maarifa.
basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Akala matunda ya huo mti, akampa na mume wake, akala. 16 hadi 19, hapo mstari wa 16 hadi 19.
Amina. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Akamwambia mwanamke, takuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa itakuwa kwa mumeo, utatawaliwa naye.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza
Akamwambia Adamu, kwa sababu umesikiliza ushauri wa mkeo, ukala matunda ya mti niliokuagiza usile, na kasema hivi, usiyaguse.
nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Moja, uharibifu unaingia kwenye ardhi, imelaaniwa.
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Mbili, uharibifu utakuwa kwenye maisha yako, utakula kwa uchungu sasa.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Uharibifu utatanda kila mahali, michongome itakutafuta wewe.
nawe utakula mboga za kondeni.
Utakula kutoka mbinguni, utakula kutoka duniani.
Kwa jasho la uso Utakula chakula
Itakugharimu kula, lazima utoe jasho.
hata utakapoirudia ardhi
Bado utaishia hapo, kuna siku utakufa. Nimewabatilisha umilele
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
kwa maana u mavumbi wewe,
Sikiliza mbadilisho, wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi.
nawe mavumbini utarudi. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ninafundisha kidogo kwamba ushauri mbaya unaleta uharibifu, unaleta na mauti. Yesu ameweka mipaka, kamweka Adamu, kamweka na Hawa. Nyoka akaja akamuuliza, mmeambiwa nini na Bwana wenu? Anaambia tumeambiwa tule matunda isipokuwa ule mti pale. Nyoka akampa ushauri, na ushauri ukaonekana kama wa maana. Akamwambia, ninakushauri, siku utakula moja, utafanana na muumbaji wako. Mbili, kuanzia hapo utajua mema na mabaya. Tatu, tena utakuwa na maarifa. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kuwa na maarifa ni jambo jema. Kujua mema na mabaya ni jambo jema. Kufanana na Mungu ni jambo jema. Lakini mpaka gani umewekwa? Ushauri huo ukiuangalia ni kama wa kujenga, lakini ni wa kuua. Baada ya kula, Mungu anakuja. Akachukua akampelekea na mume wake. Mume wake alikuwa amebaki huko. Alipofika amaliza kumpa, Mungu anakuja. Anauliza mko wapi? Mmoja wameshajificha. Utukufu umeondoka. Akamwambia Adamu, nisikilize. Wewe umesikiliza sauti ya mke wako, ushauri aliokuletea, kwa jasho utakula. Ardhi imelaaniwa hata na ambao hawakuwepo, laana hiyo itawapiga mpaka kesho, watu watakula kwa jasho. Akaweka na miiba, kwa sababu hakusikiliza ushauri wa Yesu, ulionekana kama wa kupinga. Akachukua ambao unaonekana kama wa faida, ukawa mauti. Mpaka kesho watu wanakufa. Ushauri mbaya alioleta nyoka. Ushauri unaopewa na mtu yote, pima. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Muulize jirani yako, una ushauri? Sikiliza, ushauri mbaya umebeba uharibifu. Ushauri mbaya umebeba mauti. Ushauri mbaya unaondoa amani. Mtu anakushauri kitu ambacho ukienda kufanya amani yako inaondoka. Au unashauriwa ukimkuta mpige, unapiga watu kwenye jamii, unaondoa amani ndani ya watu. Umeshauriwa, anamwambia kwa amekutukana na yeye, mpe kitu inauma. Yesu atusaidie. Ushauri mbaya una ushawishi wenye nia hasi. Nimesema asubuhi nikasema mtu mmoja alikuwa mtu akiingia hapa, akifika hivi anakwambia karibu, lakini hapa mguu mmoja kaa nje, mguu mmoja weka ndani. Ushawishi wenye nia hasi. Ushauri mbaya hauna nia ya kujenga. Lazima, lakini utaujuaje usipokuwa na Roho Mtakatifu na akili? Biblia inasema tumie na akili ipasavyo. Piga kichwa yako. Hebu saidia jirani yako, usikipige sana. Uenda piga kidogo. Hujawahi kuleta matunda yenye nani? Yenye tija. Ushauri mbaya huinamisha mioyo na nafsi na roho za watu. Hakuna mtu mbaya kama anakushauri ushauri mbaya, baadaye nafsi yako, moyo wako, roho yako vinainama. Maana ushauri mbaya hauna nia ya kujenga. Alishauriwa vibaya, akaambiwa wekeza hela yako yote, baadaye akawekeza ikateketea. Ushauri mbaya siku zote. Angalia, Adamu amekula matunda, badala ya kufurahi anajificha. Nafsi yake imeinama, roho yake imeinama. Ushauri mbaya umeleta mauti ambayo haikuwepo, wameambiwa watakufa. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Naachilia ushauri wa kimungu juu yako. Naachilia ushauri wa kimungu juu yako. Naachilia roho ya ushauri ikae juu yako wa kimungu. Yesu atusaidie. Ushauri mbaya ubomoa umoja na utengeneza uadui. Hakuna mtu mbaya kama ambaye anaweza akaja akakushauri vibaya. Aliyekushauri anakuambia usikae na fulani, fulani yuko hivi na hivi, na anajua kabisa hayuko hivyo, anakushauri hivyo, unakubali. Baadaye ukikutana hata una tayari shabomoa umoja wenu, mnakaa. Kinachotutesa makanisa ya watu waliookoka ni kwa sababu ya washauri wabaya ambao wameingia katikati. Badala ya kuleta ushauri wa kujenga, mahali pa kutengeneza tengenezani, tunapigana madongo, tumeondoleana amani.
Hakuna watu tunaongoza kama walokole. Tumekuwa sasa hivi ni vijembe tunapigana na washirika wetu wametufuata. Maana kila wakionekana mtu wewe ni mlokole wapi Yerusalemu unaitwa boya. Wa wapi? Wa Pentecoste fulani ni boya. Tumekuwa kama makondakta wa ice ambaye kila ice iliyoko nyuma yake ni boya. Oya boya anakuja amsha amsha. Na yeye oya boya anakuja amsha. Oya boya anakuja. Tumekuwa wote tunaitana maboya. Oya hapo uliko ni boya. Na walioanzisha ni sisi wachungaji. Tumekuwa na ushauri ambao hujengi kanisa. Kila mtu anamuona mwenzake boya. Nenda kuanzia maji ya chai mpaka mjini. Haisi yote iliyoko nyuma ya nyingine ni nini? Na walioko sasa wana ulikuwaje? USHAURI MBAYA. Tumefika mahali badala ya kujenga tuone kwamba Bena anakosea, tumshauri vizuri. Tunashauri vibaya, tunaenda kwa washirika. Anawapotosha. Aliwahi kupiga dili. USHAURI MBAYA umeondoa watu kanisani hapa. Watu wengine wameshauriwa kwa sababu na wao akili zao ziko robo tumboni na robo zingine ziko kichwani. Wameshauriwa, wameacha wokovu. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Ushauri wowote unaotolewa ni mbegu. Ni nini? Au ni pando, lazima litaota. Na utakapoota, nisikilize, hatutaishi kwa ule ushauri, tutaishi kwa matunda ya ushauri uliotoa. Nasema hivi, nikikushauri uokoke leo, huwezi kuona faida ya wokovu leo, lakini kesho utaona matunda ya wokovu. Utaona matunda ya wokovu. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni mbegu. Kwa hiyo uwe makini wakati unamshauri pia mtu. Maana yake unaweza ukamshauri vibaya ikaota. Yale matokeo atakapokuwa hasi yakamharibu yule mtu, utadaiwa. Najaribu kukimbiza sana. Wanasema hatuishi kwa maamuzi tuliyofanya leo, bali tunaishi kwa matokeo ya maamuzi tuliyofanya. We can't live by the decisions we made today, but we will live for the consequences of the decision we made. Nikaacha kazi kibabe, sitaishi kwa ubabe, nitaishi kwa matokeo ya kuacha kazi. Mshahara utakapoacha kuingia ndio nitakapo face hicho sasa. Sitaishi nimeacha kazi basi, au nimeacha wokovu. Sikiliza, wachawi watakapokupata saa hiyo wanasema, tulikuwa tunakutafuta tukudake. Unakwenda. Ndio utajua. Ndio utajua. Hatuishi kwa maamuzi tunafanya, tunaishi kwa matokeo ya maamuzi tuliyofanya. Lazima uwe mshauri mwema ili matokeo yanayokuja yawe matokeo ya kukuinua na ya kuinua wengine. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa Mfalme wa pili, Wafalme wa kwanza. Tutaishia kwenye hiyo, sitakimbiza sana.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Mfalme Yeroboamu akataka shauri kwa wazee
Mfalme Yeroboamu akataka kushauriwa na wazee
waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani
ambao walikuwa washauri wa baba yake Mfalme Suleiman.
baba yake alipokuwa hai,
Ndio. Akati Suleiman hayuko hai, akasema hivi, nyewe wazee mnanishauri nini
akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa?
ili nijibu hawa watu niliopewa kwa watawala?
Wakamwambia wakasema,
Wakamjibu na kusema,
ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo
siku kama leo umekubali kuwatumikia hawa watu, watumikie kwa amani, wajibu vizuri, wape maneno matamu,
na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima.
utawaongoza milele.
Lakini akaliacha shauri lile la wazee
Sema ushauri wa kwanza umeisha. Akaacha ushauri wa wazee walilompa,
walilompa, akataka shauri kwa wale vijana
akaenda kwa vijana kuomba ushauri.
aliokuwa pamoja naye
Kumbe alikuwa ameweka washauri wake naye vijana kama yeye, ambao huwa ndio wanafanya kazi ya kumshauri.
na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa
Akawaambia, naomba ushauri ni wajibu wananchi naowaongoza ambao wamesema na mimi,
waliosema nami wakinena, utufanyie jepesi
wakisema hivi, tufanyie maisha yawe mepesi.
kongo lile alilotutwika baba yako?
Baba yako alifanya, alituongoza nchi, maisha yakawa magumu sana.
Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia
Wale vijana ambao ni washauri wake na Yeroboamu wakamwambia, wakasema, waambie hivi
wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia
hao watu waliokuambia, waambie hivi, wakisema,
wakisema, baba yako alilifanya zito kongo letu,
baba yangu alifanya maisha magumu kwenu,
bali wewe utalifanya jepesi.
Bali wewe utufanyie jepesi,
Bali wewe utufanyie liwe jepesi, maisha yawe mepesi.
uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho
Waambie hivi, hiki kidole changu cha mwisho hiki
ni kinene kuliko
ni kinene kuliko
kiuno cha baba yangu.
Ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu.
Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwe zito,
Kama baba yangu aliwekea magunia 100 kichwani,
mimi nitaongezea kongwe lenu.
Mimi nitaongeza maradufu.
Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi.
Baba yangu aliwatandika kwa mjeledi.
Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi.
Baba yangu, huyu mtoto ameelewa. Baba yangu aliwatandika kwa mjeledi,
Bali mimi nitawapigeni kwa nge.
Bali mimi nitawapiga kwa nge. Semeni hebu amina. Naomba nisawazishe. Naomba nisawazishe. Mfalme Sulemani alikuwa na mtoto wako. Mtoto wake anaitwa nani? Rehoboam. Rehoboam, si ndio? Alipokufa Rehoboamu akaambiwa watawale Israeli. Naomba watu wote mrudi. Wananchi wakamwambia mfalme, tuambie, baba yako wakati wake tulifika mahali tunafulia magadi nguo. Tulifika mahali kula tunakula mara moja kwa mwezi. Kodi alizotuwekea, kodi mpaka tulilipa kodi ya mate, ukitema unalipa. Yesu asifiwe. Mfalme Rehoboamu mtoto wa Sulemani akatoka akawaendea wazee waliokuwa washauri wa ikulu ya baba yake. Wakamwambia, kijana, sikiliza. Hao watu ukitaka watawale milele, wajibu kauli ya pole, hata kama hamna kitu, wajengee matumaini. Waambie njia itapatikana. Waambie maneno ya upendo. Waambie kuna siku mtakula maziwa na mikate kama wana wa Israeli walivyokuwa wanapita jangwani. Mnanielewa watumishi? Akawajenga. Jamaa akaona ushauri hautoshi. Akarudi kwa vijana wenzake. Amechagua timu yake ya vijana. Timu ya vijana. Wafuatiliaji wa mambo nchini. Mnaweza mkanielewa kitu naongea sana. Yesu atusaidie. Akauliza vijana, niambieni, niwajibu nini wananchi? Maana niliwapa siku tatu. Vijana waambie, sikiliza. Wamesema baba yako walikula mlo mmoja, waambie watalala njaa. Walisema walivaa ngozi, walivaa mitumba, waambie watavaa ngozi. Ni ushauri mbaya. Waambie si wamesema maisha yalikuwa magumu, itakuwa mara mbili. Zaidi sana. Waambie si wanasema baba yako alikuwa mkali, chukua mkanda wa kiuno. Waambie kidole chako hiki cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha babako. Maana yake mkanda uliofunga babako hauwezi kufunga hiki kidole. Si mna mikanda jamani? Yaani nijibu unawajibu wananchi kwamba yani kiuno chake kile inafungwa hivi. Waambie ule mkanda babako alifunga hiki kidole ni kinene kuliko kile kiuno. Yeye aliwapiga kwa mijeledi. Waambie mijeledi ninaweka nge chuma kama ngoja kidogo. Ikipiga hivi inatoka na nyama. Ushauri mbaya. Watu waliposikia, akaenda akasema hivi. Wakagawanyika. Ikatoka Israeli ya kaskazini na Israeli ya kusini. Israeli, huyu jamaa akaachiwa kusini Yuda, akabaki na majimbo mawili. Mtoto mmoja naye anaitwa Jeroboamu, huyu ni Rehoboamu, akachukua majimbo 10. Kuanzia hapo ufalme ukaanza kushuka. Unaweza ukaona ushauri mbaya unavyoweza kugawanya watu makundi. Ushauri mbaya unaweza kugawanya watu makundi. Ushauri mbaya unaleta utengano. Ushauri mbaya unaleta uhasama. Ushauri mbaya unaondoa amani. Ushauri mbaya unajenga chuki. Ushauri mbaya unazuia baraka za Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kabila 12. Maana alibaki na makabila mawili tu huku kusini Yuda. Makabila 10 yote yakapewa mtu mwingine. Unaweza ukashauri wengine vibaya, ukakata baraka zao robo tatu. Shauri mbaya unaharibu. Yule mtu alikuwa abarikiwe, akashauriwa vibaya, kuanzia hapo akatembelea level ya chini. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nyoka anamwambia wala usiogope, siku utakula utakuwa kama Mungu. Nataka nikuulize. Na anamwambia Mungu anaishi milele. Tunaishi milele? Sisi tunakufa. Chunga sana nani anakupa ushauri. Inawezekana ni mke kwako. Sio kila mwanamke, sio kila mwanaume, sio kila rafiki, sio kila mtu ambaye sio rafiki anaweza kukupa ushauri. Nenda kacheki Hawa. Alimshauri nini Adamu? Kwa hiyo usije ukafikiri eti kwa sababu mko karibu.
Ni ushauri. Ushauri mzuri ni wa Roho Mtakatifu. Huyo mtu awe na Roho Mtakatifu. Tuna ofisi nyingi za kushauri watu, wana saikolojia, wa kukanseli watu. Ai, nataka nikwambie ule ni wa kusomea, ni wa hapa mdomoni na unalipa 30,000 kuingia. Unanielewa? Lakini nataka nikwambie uko wa Yesu. Yesu akikushauri utapotea. Yesu akikushauri atatembea na wewe. Yesu akikushauri atatimiza ahadi zake. Nataka nikwambie kweli. Unaweza ukashauriwa ukaharibiwa. Watu wengi sasa hivi, sikiliza, kuna watu wanashauri watu kimaslahi. Anakuangalia una hali gani, anajua akikwambia ukweli atakosa kitu. Anakushauri kutokea wapi? Lakini watu hawamniangalia. Anakushauri kutokea wapi? Ili apate chochote. Kuna watu wanashauri watu kwa namna hiyo. Maana asipokuambia utamnyima chochote. Ni bora ukose umpate Yesu. Huo ushauri mbaya hautakufaa. Mwambie mtu ukweli, akitaka kufa acha afe. Na ukubali ushauri wa ukweli, hata kama unauma, lakini huo ndio utakuponya. Maneno ya kukupaka mafuta hayatakusaidia. Hakuna kitu kibaya kama kupaka mafuta wakati hujaoga. Una vumbi lakini unataka ushauri upakwe mafuta. Tuambiane ukweli. Tuambiane nini? Ushauri wa ukweli. Ni maana mtu mmoja alimwambia nyamaza, Yesu akupigania. Alipofika akatukana watu, akapigwa pingu akawekwa ndani. Anaambia nilifika tu nikanani nikakohoa. Unaweza ukakohoa ukawekwa pingu ukafunga. Nikamwambia wewe nieleze vizuri. Kesi iko mahakamani, maana anasema anatukana sasa nitaua mtu, nitakata mtu shingo. Tayari ametishia ku. Yaani nilimshauri nyamaza kimya. Alipofika akasema nitakata shingo. Kesho hapa kama watu wakaandika. Akarekodiwa. Akawekwa kwanza ndani kwa kutishia kuua. Halafu anaachiwa kwa dhamana, ananifuata hapa ananiambia nilikuoa tu kweli, nilifika tu nilikuwa. Halafu ndio nikamwambia acha uongo. Unaweza ukakohoa ukawekwa ndani. Hebu mtikise mwenzako mwambie unaweza ukakohoa ukawekwa ndani. Bwana Yesu atusaidie. Usikute uliwahi kushauri mtu vibaya. Na kuomba katika jina la Yesu, wewe mshauri vizuri. Wewe mshauri vizuri akuchukie Yesu akupende. Wewe mshauri katika Bwana Yesu atakulipa. Wewe mshauri usitake malipo, Yesu ana malipo. Wewe mwambie njia hii utapotea, pita hata kama ni ngumu. Akipita kuna siku atakukumbuka na mbingu zitakukumbuka. Historia itawekwa kwamba wewe ni mshauri pamoja na Yesu, maana unajenga ubomoi. Shauri mtu vizuri. Siendelee. Mzee mmoja, hii ya mwisho, na mke wake huko. Yule dada akaenda kwa huyo baba, akamwambia baba, nisaidie. Akamwambia amekupiga, twende hivi. Akapiga simu mahali. Halo, kuna vyumba hapo? Anamsaidia, kuna nini? Akamwambia hivi vipo, mpe huyu, nenda huyu dada mpe dabo. Mwambie huyu mzee aishi mwenyewe, utakuwa unanipikia niwe mume wako. Ni ushauri umeenda kuomba kuolewa brother. Naomba watu wengine mnahama hamngenisikiliza. Yule kijana baada ya kuona mke ameondoka, ndiyo mzee wa heshima wanamjua. Wakatoka naye akaenda, baba nisaidie mke wangu arudi. Akamwambia ameapa, maiti yako, maiti yako hata hakikisha imeenda kaburini. Ameapa. Mke amemwambia nisaidie nirudi kwa mume, anampangishia chumba. Alafu kijana anaenda, baba nisaidie nikamshike mguu. Amesema yani shingo yako atahakikisha damu yako imenyweka na Mungu. Ni mshauri. Huyo ni mshauri. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe mshauri mwema Bwana, hata kama wakupendi washauri vizuri, hata kama wakuthamini washauri vizuri, hata kama wakujui washauri vizuri. Yesu naye atakutumia malaika siku moja. Wewe washauri vizuri Bwana, usikubali kupotosha mtu. Unapomshauri vibaya utadaiwa damu yake. Usikubali maisha yako. Usikubali maisha yako. Lakini tahadhari. Yesu akikuonya muda mrefu ukakataa, ataruhusu upotezwe kama hao. Take it. Take it. Chukua hicho. Kama Yesu anakuonya muda mrefu, anafika mahali anamwambia mtumishi, msukume tukutane mimi na yeye. Muelewe hiyo? Hiyo ndio ilimkuta. Usikubali kuvurugana na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Tikisa mtu mmoja mwambie ni mwisho wa somo, ni mwisho wa somo, ni mwisho wa somo. Na neno litaendelea.